Oye! Maandalizi oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee,
kazi na utu.
tunasonga mbele.
Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kujalia kukutana asubuhi hii tukiwa na wataalamu wetu mratibu katika kitengo chetu cha sheria Wizara ya Elimu, lakini ikiwa na bahati kufuatana na wazee wangu mashia wote wawili, wazee ambao tumekuja kuambatana nasi hapa pamoja na nyinyi wanakiwani wenzangu, salamu alaikum. Jambo la kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Rahim, Mola ambaye kwa uwezo wake na taufiki yake ametukutanisha asubuhi hii katika jambo bora ambalo tulikuwa tunalihitaji kwa siku nyingi sana, na tunahitaji kwa sababu watoto wetu wanatoka masafa marefu kwenda hapa kuelekea Mchanga Mdogo kupata elimu ya maandalizi, na wakiwa na umri mdogo. Wenyewe mkasema, tukakaa pamoja kwamba tujenge shule ya maandalizi. Nyinyi mlitazama hapo, lakini mimi natazama mbali. Mtazamo wangu mimi, siku nikasema mbona tumepewa ardhi hii ndogo? Maana mtazamo wangu mimi, tukianza maandalizi hakuna kusimama, tunaenda msingi na sekondari, tunaenda msingi na sekondari, na kila kitu kwa upande wa fedha tumeshakiweka tayari kwa mabanda manne mengine ya msingi. Sasa nyinyi mtatuambia ni wapi ambapo tutajenga, maana hapa hapatoshi. Ila rasmi tumekuja kuwakabidhi watu wa Wizara ya Elimu kwamba jengo lenu sasa hili, kwa tumewakabidhi Wizara ya Elimu. Ninachoomba tu injinia, rangi yake iwe sehemu ya kupendeza, rangi iwe na muonekano mzuri. Na sisi wenyewe sasa wanakiwani ni kulinda jengo letu, tulihifadhi. Hivi kuna limechorwa chorwa, limegongwa gongwa kidogo, haipendezi. Tujitahidi sana, na tunataka kama itawezekana kabla ya Januari, kama utaratibu mratibu naruhusika kabla ya Januari kuanza, basi kabla ya Januari tunaomba wanafunzi wetu wale waliopo waanze kusajiliwa hapa, na kama wako shule za jirani wale ambao ndo hasa mwaka wa kwanza au wa pili waje hapa. Nami nawahakikishieni inshallah wale walimu wetu wanaojitolea akina Time, Fatma na wengine sasa watajitolea hapa, na ifikapo Januari watakuwa wote wale wameshaajiriwa inshallah, na wengine waingie taratibu taratibu, kama hawajajitolea waanze kujitolea. Hizi mimi nabeba dhamana mbele ya Wizara ya Elimu kwamba tunaenda kuwaajiri inshallah. Lakini na mwalimu mkuu tayari tuna majina mawili hapa, mtapendekeza nyinyi huko. Wizara ya Elimu imeshapendekeza, lakini mwanzo alipokuwa anaongea mratibu anasema sisi tunahitaji mashirikiano. Kwa hiyo wao hawawezi kusema kama huku tunataka huyo, nyinyi ndo mnasema, halafu sisi tunaenda kushauriana huko. Tunao majina mawili, tunaye Siti Juma Masudi na Rehma Hamadi Ali. Kwa hiyo hao inshallah ni waajiriwa. Tunataka mmoja hapa ndio aje awe mkuu wa shule. Wao inshallah wataenda kuona kwamba yupi anatufaa zaidi, kwa sababu wao ni wataalamu. Lakini lazima jambo jingine ni suala la nje ya shule, mtapendeza, lazima barabara yote imejengwa kiwango cha lami. Wengi kwenye mpango Mchanga Mdogo Kichokochwe, pale mnaita sasa inakuja zake Kiwani, lakini tunaanza na Kitambuu na kuja huko Kiwani mpaka mwisho. Kwa muda wote inshallah hilo litakaa vizuri. Na waombeni sana mtupatie eneo. Ni vyema sana kwa sasa tukiwa na shule ya msingi na maandalizi, lazima tuwe na eneo ambalo litakuwa ni toshelevu, kwa sababu serikali haitonunua ardhi. Sisi.